Bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfaridati salatu llaili. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Na mahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu takriban ya 28, na ama tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye qala, amesema Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshikie, afdalu siyami ba'da Ramadhan, saumu iliyo bora baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga iliyo bora, funga ambayo itakuwa ni bora zaidi kwa mja atakapoifunga baada ya ile saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni shahrullahi almuharram, ni ile saumu ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiarabu. Ile ni saumu bora zaidi baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema wa afdalu salati ba'da alfaridha, na swala iliyo bora baada ya swala hizi za fardhi, swala alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, swala iliyo bora zaidi mja akiswali ni ile swalatu laili, ni swala ambayo mja ataiswali usiku atakapolala kisha akaamka. Ile swala kwa mja anapoiswali ndio inakuwa bora zaidi. Na mahbaba Rasulillah, hadithi hii inatuonyeshea kwamba kuna fadhila nyingi sana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Maana mwezi wa Ramadhani ile kuna somo mtu anapofunga maana yake ndio mwisho, hapana. Lakini pia si hivyo tu, mwezi wa Ramadhani kuna qiyamul laili, mja akamaliza qiyamul laili cha mwezi wa Ramadhani kisha akaacha, hapana. Ili mwezi wa Ramadhani uwe kwako ni mzuri katika kufanya ibada, hasa katika kufunga, usione uvivu, usione uzito, na pia katika swala zima la qiyamul laili usione uvivu, usione uzito. Kuna miezi mingine wewe wahitajika ujiandae na kujikurubisha kwa Allah kwa stahili kama hiyo ya kufunga na ya kuswali. Ahsantum. Ndugu zangu, kumalizia kusema niseme kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah. Pale nilipokosea ni kwa madhaifu yangu na kwa uchache wa elimu yangu, lakini pia niseme wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.